Naam, umewahi kuazimia jambo kisha ikawa sio uamuzi wako? Taswira hii inajitokeza kwa David Audi aliyeipiga teke kazi yake ya uhasibu na kukumbatia usanifu mijengo. Yote hayo ni kutokana na kuwa na ni kutoka katika makala yetu ya Kazi ni Kazi. Tazama.
Hujambo, natumai ubuheri wa afya na karibu katika makala ya juma hili. Kwa waliobobea wanasema kwamba muota jua na muota moto hawafanani. Kwenye makala ya juma hili nitakuwa namwangazia mhandisi David Audi ambaye amejituma sana na ameimarika katika hii tasnia ya usanifu mijengo pamoja na uhandisi wa ujenzi.
Ujenzi kama taaluma iko na mwito, ni mwito wa mtu juu si kazi rahisi, ni kazi ya jua kali. Kuna mahali unaenda kazi unapata hamna mahali unaweza lala, ni uwanja, chakula haupo karibu. Sasa ni mwito, ndio maana tunaita jua kali. Tangu utoto nilikuwa na ile hali ya kufanya ubunifu. Sasa ujenzi pia kwa njia ni ubunifu, kwa sababu hapo unapewa karatasi, kijikaratasi na vitu zimechorwa na picha. Na katika hiyo hali niseme kama sasa huyu namuita mteja. Mteja atataka umtolee ile kitu aliona kwa kijikaratasi na pia impendeze vile umeibuni ikawa nyumba. Sasa hiyo ndo maana ujenzi nikaona kwa hii nyanja yote, kwa sababu si ujenzi pekee ndo nimesomea. Nimesomea pia kazi ya biashara. Sasa nikaona kazi ya uhandisi iko sawa kuliko kazi ya biashara. Sikujiona mimi nataka kuwa kwa ofisi, kwa nimefungwa kila saa. Mimi mtu napenda kutembea tembea. Katika mradi kama huu, kwanza ni kuangalia vile kazi inafanywa, ya pili kupeana budgets, ya tatu kufanya verifications. Kwa mradi kama ya ujenzi, kwanza kuna ukishanunua shamba, kuna ile cheti tunaita title deed. Sasa title deed ukishaiacquire, kama client ameshaileta, sasa hapo ndo tunasema sasa tunaanza ile mradi wa kuanza kufuatilia jinsi inafaa tupate vyeti za ujenzi, uchoraji na pia tuende kwa ma county. Si kazi ya kila siku. Kama mafundi ni kazi ya kubahatisha. Sisi pia saa ingine weather imekuwa mbaya, inabidi unahamisha kazi. Tuko nayo saa ingine pia watu wengine ukienda mahali haujulikani, haujui watu, hujabeba mafundi wako. Wengine wanakuja ati yao ni mafundi, mwisho ukimpea kazi anakupea low grade. Kwa kazi kama hii hadi ukuwe na mabarua ndio ukuwe uko na amani kama unaifanya. Nyingine pia ni hostility. Kuna tu watu wanakuja tu kwa site kukuchokoza. Juu anakuja kuitisha kazi, unamwambia kazi saa ingine haipo. Au anakuja kumbe alikuja na kitu kingine, anajua huyu si mkaji wa hapa, mkazi wa hapa, hatujui. Hii kazi naienzi sana. Juu kukicha unapata ubunifu tofauti tofauti. Juu hata uchoraji sahi nafanya.
Kazi nyingi za jua kali huwa ni za mikataba, na pindi mikataba inakamilika hali huwa vipi?
Sasa saa ile sipo katika kazi, kwa kazi natembelea wenzangu wanafanya kazi kama hii, tunaangalia vile pia tunaweza fanya uchoraji zingine mpya, tubuni teknolojia mpya ya ujenzi. Hii kazi yetu unaenda na teknolojia.